Ukuta moto, weka ukuta moto, weka ukuta moto.
Weka Yesu. Weka Yesu. Weka Yesu.
Nimekwambia inua mikono yako.
Baba, usiache chochote.
Nakwambia inua mikono yako.
Usiache chochote Yesu.
Baba ndio anapita.
Usiache chochote.
Baba ndio anapita.
Usiache yeyote Baba.
Baba ndio anapita.
Baba kwa watu wako.
Anapita.
Hayo majina yatakuona.
Pita
Utakuona.
Pita Yesu.
Uganga ukuoni.
Pita Yesu. Pita Baba, wakati ndio sasa.
Pita.
Wakati ndio jiachilie mbele za Bwana.
Pita na Baba moto. Pita na wajua.
Baba anafanya operation.
Nani anainua mikono yako?
Pita Yesu.
Baba anafanya operation, inua mikono amini.
Hakuna jini itakuona.
Pita.
Inua hiyo mikono yako.
Mikono, inua mikono, inua mikono.
Pita Yesu.
Inua hiyo mikono yako.
Pita Yesu.
Inua mikono yako.
Pita Yesu.
Oh Yesu.
Pita Baba.
Fungua moyo wako.
Pita Baba.
Yesu anafanya
Jeshi la mbinguni.
nipi.
Jeshi la mbinguni.
Shusha Baba.
Jeshi la mbinguni.
Shusha Baba.
Juu ya uchawi.
Shusha Yesu.
Juu ya uganga.
Shusha Yesu.
Juu ya majini.
Shusha Yesu.
Jeshi la mbinguni.
Shusha Yesu.
Jeshi la mbinguni.
Shusha Yesu.
Baba.
Yesu na panga za moto.
Baba.
Pita Mtakatifu.
Baba. Angalia hizo nyumba wanaishi.
Yesu.
Angalia hizo nyumba alijengea Baba.
Yesu.
Wakafanya makafara na mashetani.
Ndio.
Ninakutuma kwa hizo nyumba.
Pita Yesu.
Ninakutuma kwa hizo nyumba.
Pita Yesu.
Wanafanyia biashara.
Pita Yesu.
Wanapita na majirani.
Pita Yesu.
Yesu mtakatifu. Fungua moyo wako mpendwa.
Bwana matisha.
Fungua moyo wako.
Nimekuambia inua mikono, umerudisha chini.
Yesu.
Baba pita. Pita Baba.
Pita Yesu.
Angalia hayo maagano walifanyiwa.
Ndio.
Angalia hayo maagano.
Ndio Yesu.
Angalia hayo maagano.
Yes.
Angalia hayo maagano.
Yes.
Angalia hayo maagano.
Baba.
Pita Mtakatifu.
Pita Yesu.
Pita ukiangamiza.
Pita Yesu.
Pita ukiangamiza.
Pita Yesu.
Pita ukiangamiza.
Pita Yesu.
Wana ataabudu miungu.
Yes.
Wana hawana ushirika na mashetani.
Yes.
Hawana ushirika na uchawi na uganga. Hawana ushirika na majini.
Baba. Yesu.
Wanakuabudu aliye hai.
Ndio.
Pita sasa Baba. Pita na upanga moto.
Pita Bwana Yesu.
Pita na upanga moto.
Pita Bwana Yesu. Pita Yesu.
Pita na panga za moto.
Pita Yesu.
Pita na panga za moto.
Pita Yesu.
Pita na panga za moto.
Pita Yesu.
Pita na magari ya moto.
Pita Yesu.
Pita na magari ya moto.
Pita Yesu.
Pita na magari ya moto.
Pita Yesu.
Ukawaangamiza wote maadui katika
Jina la Yesu Kristo.
Asante Mtakatifu. Asante Bwana majeshi. Asante Bwana majeshi.
Asante Yesu.
Asante Mtakatifu.
Asante Mwokozi.
Asante Baba. Asante Baba.
Asante Yesu. Asante Bwana Yesu.
Asante Mfalme wa Falme.
Asante Mtakatifu.
Nakutukuza, asante.
Asante Yesu.
Asante Baba.
Asante Bwana Yesu.
Baba, yale mabaya walikusudia, Baba ametuma mapepo ya mauti.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hayo mapepo tunarudisha wenyewe katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Na hizo njia tunafunga katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu Kristo.
Baba, asimame katika ukuu wako, katika ulinzi wako.
Ndio Yesu. Ndio Yesu.
Asante Mtakatifu.
Asante Yesu.
Watakase kwa damu yako, watakase kwa damu yako, watakase kwa damu yako, watakase kwa damu yako.
Takasa Bwana Yesu. Takasa Mwokozi. Takasa Bwana Yesu. Takasa Yesu.
Madhabahu yako takasa, madhabahu yako takasa, hekalu lako takasa, takatifu anga takasa, kwa damu yako takasa, takatifu takasa, wote watoke mahali hapa wamefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Takasa Yesu. Takasa Yesu. Takasa Yesu. Takasa Yesu. Takasa Bwana Yesu. Takasa Mwokozi. Jina la Yesu Kristo.
Asante Mtakatifu, asante Baba, kalipake neno lako mafuta, utukuke maana ni Bwana.
Asante Bwana Yesu. Paka Yesu. Tukuka Bwana.
Nami nasimama kinyume cha kila ufalme ya giza, ninafunga katika
Yesu. Ndio. Jina la Yesu Kristo.
wanaandama watoto wako waliopelelezi, walio wachunguzi, wanakuja kuchungulia, wanakuja kupeleleza.
Ndio. Ndio. Bwana Yesu. Ndio.
Leo wanasema nini, wanafanya nini?
Yesu.
Hati watakuzuia wewe Mungu.
Ndio.
Mwanadamu gani atakuzuia?
Yes.
Mwanadamu gani atazuia Roho wako Mtakatifu?
Baba.
Na majeshi, mipango hiyo mibaya yao, mwana Mungu, leta radi, leta radi.
Panda Yesu. Panda Yesu.
Adui tunamwangamiza katika
Jina la Yesu Kristo.
Asante Mtakatifu, sifa ni zako, utukufu ni wako.
Asante Mwokozi. Ndio Baba.
Paka neno lako mafuta, tukuka maana ni Bwana, maana ulisema ni wako, nimeona ukitenda makubwa.
Paka Bwana Yesu. Tukuka Yesu. Ndio Baba. Ndio Yesu.
Ninasema asante Baba, nasema asante Baba, nasema asante Baba, nasema ni asante.
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu.
Jeshi la mbinguni likashika usukani, katamalaki maana ni Bwana.
Ndio. Ndio Baba.
Jina la Yesu Kristo naomba nikiamini,
Amen.
amen. Somo letu siku ya leo ni kwamba faraja kwa wanao tubu na kuacha Dhambi. Faraja kwa wanaotubu na kuacha dhambi. Soma nami, naenda kwa haraka. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 40. Kabla sijasoma basi, na yule aliye wa Mungu anatuliza walio wa Mungu mioyo yao. Anaweka kwa msingi wa kumjua Mungu, wa kumtegemea Mungu na kumtumania Mungu. Si kwamba aliye wa Mungu atakutoa kwa msingi wa Mungu. Ndivyo Yesu akasema, aliye pamoja nasi anakusanya pamoja nasi, aliye kinyume nasi hawezi kukusanya pamoja nasi. Huyu hufanya nini? Hutawanya. Kwa hivyo aliye wa Mungu utamjua kwa matendo yake, maana kwamba huyo atakuwa ana faraja kutoka kwa Mungu kwa sababu ametubu na ameacha dhambi. Amen. Mwambie jirani yako, kuanzia leo wacha na wewe uwe mwenye faraja mbele za Mungu kwa kutubu na kuacha dhambi. Ninasoma, nimesema Isaya 40, naanza na mstari wa kwanza. Hebu inua mikono yako, soma pamoja nami. Naona wengine wanasinzia. Inua mikono yako. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha, uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Amen. Kwa hivyo wewe uliye mahali hapa, Bwana anakuambia leo uliye wake, ukautulize moyo wako. Maana umekuwa katika shida, umekuwa katika mahangaiko, ukaishi mbali na Mungu katika dhambi, na ghadhabu ya Mungu ikawa juu yako, mkono wa Mungu ukakulemea kwa yale mabaya. Ndipo anakuambia unapotubu na kumrudia, ataituliza roho yako. Amen. Atafanya nini? Nimekuwa sehemu za Western, nikaona mama amefiliwa na mumewe, wale wanaenda kuzika, kwanza wanasema wawekee chakula chao na walipwe pesa ndio waende kuzika. Sasa wakati mmoja ameniambia, nikaita mwingine, nikamuuliza ni kwa nini kama kanisa huyu mama mnamfariji kwa njia gani? Unajua akasema nini? Siku hizi usipoangalia kimbelembele utabaki na njaa. Nikamuuliza kimbelembele, huyu ndiye anakulisha ama ufariji moyo wake na Mungu anayemtumikia? Unajua akaniambia nini? Mungu anasaidia anayejisaidia. Nikamwambia kwa maandiko iko wapi? Anaongea kitu hajakijua. Kwa hivyo kuna mbwa mwito hata katika zile mnaziona zile makundi, utasema ni kundi la Mungu lakini si la Mungu. Kwa hivyo lililo kundi la Mungu utakuta linafarijiwa moyo wake. Aliyetubu, aliyeacha dhambi, kuna mfariji. Yesu akawaambia wanafunzi wake, naenda kwa Baba nami nitawaletea msaidizi, na huyu msaidizi atawafariji mioyo yenu. Kwa hivyo unapotoka katika dhambi, kuna yule tayari unapomwambia Yesu, ingia ndani ya moyo wangu, anaingia na anafanya makao ndani yako na ataufariji moyo wako. Hata mambo yakaja magumu, hata mambo yakaja mazito, watu watashangaa, huyu mtu ni kipofu, huyu mtu ni kiziwi, huyu mtu ni bubu, haoni, hasemi, hasikii, lakini aliyo ndani yako anakuambia I'm under control. Utaenda mahali unaona watu wanahangaika na nini, mwingine atashangaa akikuangalia aone wewe una shida, una ile haja, lakini aliye ndani yako, maana ndio mwenye vyote na ametoa ghadhabu yake kwako, umetubu, umemrudia, anakuambia I'm under control. Bwana Yesu asifiwe. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, hata nami ghadhabu yako ilikuwa juu yangu, nikakaa kushindwa katika kuchanganyikiwa, katika kupungukiwa, Bali siku ya leo Bwana, naamini utaufariji moyo wangu, utautuliza moyo wangu na kuyatuliza kila mawimbi maishani mwangu, maana faraja yako Bwana yanitosha. Sitarudi Misri tena.